Leo tuko Kaloleni, show ni Fika Mtaani, uko na Mr. Green, tuko na chairman wa Kera Kaloleni Estate Residents Association.
Residents Association.
Na tuko Kaloleni. Alafu Kaloleni vile kimtaa yote inaitwa Kaloleni, lakini kimtaa mko na majina za ma section hizi area, hii ndio base, hii ndio base.
Sasa mabase ni mingi hapa sana. Tuna base S base, tuna Junta, kuna Baragoi, mabase ziko mingi sana.
Mimi najuaga kuna barabara inaitwa Thousand Street.
Hapa au iko hiyo sasa ndo the main.
Hiyo ndio main, hiyo ndio godfather.
Hiyo ndo main ya mtaa. Hiyo ndo sasa baba yao.
Okay.
Hiyo ndo area ile former president alikuwa anapitia akiingia. Hiyo ndo gateway ya kuingia mtaa sana.
Okay. Wacha tufike hall, alafu tutapitia A Thousand Street. Kama hujui A Thousand Street, wewe si wa Nairobi.
Utajua thao ni wapi?
Lazima ujue A Thousand Street.
Kama hujaipita thao hujaishi Nairobi.
Hujaishi Nairobi.
My names are Olak Ezra Omondi, born and raised in Kaloleni, still living in Kaloleni. Kaloleni, an estate full of heritage, full of history, an estate where shaped the independence and Pan-Africanism in the entire Republic of Kenya. This estate is where shaped the independence of the country of the Republic of Kenya. Welcome and be ready to hear more about Kaloleni, a story you'll never forget. It's an untold story that wants to be erased, but now we are coming and telling our story the way it is. Thank you. Mi naitwa Olak Ezra Omondi, majina yangu rasmi katika kitambulisho.
Okay, ya mtaani.
Ya mtaani naitwaga chairman, naitwa president, naitwa coaches. Manake nimekuwa kwa vitu mingi sana katika hii mtaa. Nimekuwa kwa youth activities, nimejaribu kukuza matalanta pia hapa na pale, na pia tena katika society nimejaribu kuimpact society, kukuwa role model kwa ile mtaa wanatoka. Sasa nikiongelea juu ya Kaloleni, ningependa sana kuwapatia historia kidogo kuhusu Kaloleni. Kaloleni was started way back in 1940, 1927 and it was completed in 1948. Now, the reason why this estate came about, it was about the colonials. There was a time mababu zetu, our great grandfathers, who were captured by the whites. They were taken all the way across the Republic of Kenya. And it used to be known as the British Protectorates. That was way back even in Uganda. So when these whites captured our grandfathers, they were told that they are going on a mission, on a mission that they never understood what was the mission was all about. Instead, they came to realize they were going to help the British to fight other colonials like the Germans and the Italians. So walipokuwa wameshikwa wakapelekwa area kama zinaitwa Burma huko kupigana vita huko. Hata wengine walikuwa kwa Tanzania hapo wakipigana na majamani wengine.
Ndo hata jina ya Bama ilitokea huko.
Bas, ndio jina Burma ilikuja. Tutakuelezea kwa nini Burma pia ilikuja hapo. So hiyo nyakati kulikuwa na First World War ile ambayo ilianzaga 1940 to 1919, the First World War, and then kukakuwa na Second World War from 1939 to 1945. So babu wetu wengi sana walikuwa katika hii Second World War. So wakati walipoenda hizo vita, unfortunately wengi wakurudi. Some died along the way, some died in the war. And imagine walking all the way from the coastal side, the Indian Ocean, up to this side. But the British colony deemed it fit that kuna wale walitoka ile First World War, majority of them walikufa, but hao walienda Second World War wakati sasa 1939 to 1945, wakati ule wale walikuwa wanaenda hiyo war, British thought it fit that in commemoration of these Africans who helped us fight this war, walisema wacha waweke ka statue, a monument to symbolize the people who helped us in this war. That's why if you go to Kenyatta Avenue, along Kenyatta Avenue, unaona three African soldiers.
Wale majamaa wamesimama hapo miaka mingi.
Bas hao, au ukiona hapo wengi wajuaga kwa nini hiyo kitu iko hapo.
Watu wana tu majamaa wamesimama.
Hata Hata nashanga sana hata ukipata watu wa county government hata hawajui symbol ya hiyo kitu, au wanaga tu ni wa British wanakuja kusherekea, wewe panguza hiyo ama mamiti zikatwe hapo, lakini waelewi umuhimu wa hiyo kitu.
Avenue wamesimama tu. Hata wanaambiwa tu wewe panguza hiyo.
Sisi kama watu wa mtaa Ololo na hizi mtaa zingine za Eastlands tunaelewa hiyo kitu ni nini.
Okay.
So wazungu wale walikuwa wamekufa wengi, majina zao ziliandikwa.
Okay.
Ndio kwa maana ukienda Ngong Road, kwa hiyo war cemetery ya Ngong Road, au utapata majina zao zimebandikwa. Lakini hawa mababu zetu wale walikufa ambapo wako wanajulikana majina, walisema wacha tuweke kitu katikati ya town ile kusymbolize that actually we appreciate what the Africans did for us, for hiyo kuletea mambo ya colony. So hiyo plaque, hiyo statue iliyokuwa in 1927 na Princess Victoria aliweka, hata niko na hiyo picha na kuonyesha vile walikuwa na inaugurate hiyo kitu. Hiyo ilikuwa ni symbol ya kuonyesha sisi tunashukuru ma Africans kwa kutusaidia kwa vita, na pia kuonyesha kwamba hatuna majina zetu, but wacha tuonyeshe kitu ishara ya kuonyesha ya kwamba kwa kila maombolezi every November we shall keep on remembering you.
Every November.
Every November. That's why unapataga every November unapata watu wanaenda war cemetery, wanakuja pale kwanza, alafu wanaenda kwa ile war cemetery kwa makumbusho. But now wakasema kuna wale wameenda vita in 1939 watarudi. How will they assimilate with the community? Because they have been traumatized, they have been the war, and then kupata ile mambo ya sasa kwenda hiyo vita pita kwa katika ngumu, wakaona in terms of appreciation, let's now start building houses for these people so that when they come back watapata pale wanaingia.
Wako na mahali.
Lakini kama za kujenga nyumba, wanaweza kujenga na social hall. Ndio kwa maana ukiingia Kaloleni kuna hiyo Kaloleni social hall, ukienda Kariakoo kuna hiyo social hall walizijenga. Jericho, lakini sana sana naweza ongelea juu ya hii ya Ziwani hiyo. Hiyo ndio ilikuwa more symbolic. Maanake walisema wakikuja wanafaa kuja wakae na watu wale wako huku ili wasimulate kuizen hizo matrauma na nini na hizo bitterness. Nyumba zikaanza kutengenezwa. Kaloleni ilijengwa na Kaloleni is the one beneficiary ya hizo nyumba British kujengea au mababu zetu ili wakuje wapate pale pa kuishi. So imagine wako huko war bado na nyumba imeanza kujengwa since 1927 to 1948. Kabla hata hiyo Second World War iishe, already manyumba zilishaanza kujengwa. Nyumba zikajengwa. Wakati zinaenda kumalisha hivi ndo mababu zetu walipokuja wakapata wanaingia kwa nyumba, wakapata kiwanja. Kuna kiwanja moja inaitwa Majimbo, hiyo area.
Okay.
Wakapata pia kuna mnataka na kanisa hapo St. Stephen, so that those people who are more of activities like sports, they can go to Majimbo.
Yeah.
Wale wanataka kufanya vitu kama matalenta zao za kujiexpress, social whatever, kuadvocate their rights whatever, meeting za mtaa, wakapatwa hapo hall.
Na pia meeting za mtaa.
So you see, ilikuwa easier ku assimilate in the society. And that's the reason why ukiona hizi nyumba, hata mimi nikiishi hapa naishi kwa msingi ya my grandfather.
Alafu kitu moja nisha notice na hizi mtaa zetu hata Kaloleni kuna social hall, alafu kuna ka shopping center, alafu kuna kiwanja. Most of hizi estates zina come up mingi ni estate imetengezwa, unapata haina social hall, haina shopping center, unapata ma wines and spirits, pub, church ziko kila mahali all over.
Sasa
Mpaka hata Friday kulala ni shida. Church iko hapa, makelele, huku wines and spirits, hiyo disorder.
sasa
Nafikiria hizi mtaa zetu za kitambo zilitengezwa poa.
mtaa zetu ndio kwa maana nataka kukuelezea vizuri sana kabla tufikie hapo.
Yes.
Najua hapo lazima tutafikia.
Okay.
Vile mababu zetu walitoka all the way from Mombasa coastal, wengi walikufa along the way, but walibeba hizi mamiti za mnazi, wengine walizibeba, wakasema pale watafika their final destination watapanda hizo mapalm trees as a symbol of wale great grandfathers wale walikufa katika hiyo war, kuwakumbusha in memory.
Yes. Yeah.
Ndio that's why ukiangalia Kaloleni, ukiangalia hizi kuna hizi mapalm tree zimepangwa in line hivi, alafu ukiangalia ile pande ingine unaona pia utaona mapalm tree, ukienda social, so zimekuwa in such a way that ime capture the whole entire estate kusymbolize this is where tulifika, na hizi sasa sisi tunachukua kama mababu zetu.
Yeah. Yeah. Ni kaa fence. Hapa ndo pale tulifika.
That's why unapata Kaloleni ni ngumu sana mtu akate hizi vitu, but because wanaelewa maana yake. So wakati walipofanya hivyo, sasa pia babu zetu walipoingia, ikakuwa wengine wanaweza kupiga biashara, Bama ikatengenezwa.
Okay.
Wengi hapa Kaloleni walikuwa na maduka Bama.
Sasa ilikuwa unatoka kwa nyumba unaenda Bama, ndio unapata karibu nyumba karibu mingi sana hapa Kaloleni wana mastalls hapo Bama, wakajenga pale shopping center.
Okay. Yes.
Sasa kama unafanya uko kwa nyumba unafanya, na hizi nyumba ilikuwa fatuachiwe after 25 years.
Hebu rudia hii statement kwa sababu
Hizi nyumba we were supposed to be given back. Ni ile wakati zishamalizwa wakasema hizi nyumba tuwapatia watu waje.
kitu hiyo hii ni mara ya pili nikiwaambia kama my father the great Baba, kwa wale wanamjua anaitika Baba, the only Baba in Kenya, hakuna baba mwingine. Aliniambiaga kuna story kama hiyo kwa Kanjo, waliandikishana na British Empire, but hiyo story kwa imekanyagiwa.
Yeah.
Tunaweza uliza Sakaja tutolee hiyo document sasa, kwa sababu Sakaja ndio uko sahii City Hall. History ya housing hizi hao tunaambiwaga watu walikuwa wanafaa waachiwe, kunaendagaje? Hiyo ni swali pia, lakini tutarudi kuongelea baadaye. Wewe ni mtu wa pili sahii unaongelea hiyo kitu. Everybody else nikiulizaga hiyo story, hakuna mtu unijibu hiyo story, kwa sababu nishaisikia mara moja
Ni kitu iko
watu wanapoachiwa hizi nyumba.
after 25 years nyakati hiyo, kuimagine 1948 mpaka wa leo, British waliona ya kwamba hizi nyumba tuwezi patia ma individual vile wazee wataelewa, wacha tuwe under still their custody, alafu wakati kuna handover ile watatoka nyakati colony wapatie the city council hizi nyumba for a certain period, alafu wapatia watu, unaona.
Yeah. Okay.
So watu wengine walikuja kasahau, wakafikiria hizi nyumba sasa ni kanjo ni zao. No, that's why unapata Kaloleni kuongeza rent ni shida, kukuja kusema mambo ya kubomoa ni shida, because hapa tunakuwa led na heritage na history.
Okay.
Our forefathers, kitu imefanyika na hii Nairobi na Kenya mzima, they are trying to erase away our grandfathers history, who fought for the British, who shed blood, who majority of them never came back.
History.
Instead, they are more focused on the Mau Mau. And yet Mau Mau got the wisdom na techniques za kupigana na our colony from here in Kaloleni. Remember, Mau Mau just came in 1952 under Sir Evelyn Baring when there was a state of emergency. And already ilipata in 1948 mababu zetu wamesharudi.
Kuna watu walikuwa washaenda world ready na wakarudi na
That's why walikuwa wanakuja Kaloleni hapa kupata hizo ma techniques. Nyinyi vile mmekaa na wa British, hebu tuambieni vile tunaweza toa watu kwa mambo ya land. So they are talking about the Mau Mau and they are forgetting about this history.
Watu wa World War
Watu wa World War
from Africa, from Kenya.
from Africa. Sasa ndo waliopatia masi. That's why unapata the first African Parliament watu walikuwa na converge hapa Kaloleni. Nyakati ya kina Harry Thuku wakaanzisha machama zao. Ambrose Ofafa ambaye alikuwa anaitwa Msaliti alikuwa anafanya kanjo. Hapo ndo alikuja akaenda akakufia pale City Stadium. Hii mtaa imetoa watu wengi sana. Ukijua Fidel Marshall Muthoni alikuwa anaishi hapa Kaloleni. Fred Kubai ambaye alikuwa the first mayor ni wa hapa Kaloleni. The Aworis family, the Wayakis, Milton Obote hapa nyuma.
Alafu wacha nikucut short.
Yeah.
Kuna hizi jina unataja, big names in the Kenyan history.
Yeah.
Nikiwa pia upande wa Ziwani nishazisikia pia za Ziwani na Kaloleni.
Yeah.
Kuna some ties between Kaloleni na Ziwani.
Yeah.
Kuna vile
Kaloleni na Ziwani haziwezi. For example, acha nikwambie Tom Mboya. Tom Mboya wakati alikuwa anafanya kazi yake Kanjo, alikuwa anaishi hapa Kaloleni. Akahamia akaendelea kuishi Ziwani. Sasa ukipata kuna hiyo connection ya Kaloleni na Ziwani of the symbolic ile role walicheza katika hiyo mambo ya kusaidia wazungu, hiyo mambo ya British. And that's why unapata War Cemetery, Kariakoo Cemetery iko hapo upande wa Ziwani.
Yeah.
Waliweka huko. Sasa unapata hiyo mtaa na hii ni kitu moja.
More brothers.
Ni more of brothers and sisters. That's why unapata sisi kama watu huku Eastlands, sisi ndo tumezaini Nairobi. Independence ya Kenya ilipatikania hapa.
Okay.
Si Kapenguria huko, hapa ndo alianza.
So kuna some form of history bado hatujaipewa.
No, it's only that si hata hatujapewa. It's only that they're trying very hard to erase this history.
Reason inaweza kuwa kaa nini?
Reason, the people who are entrusted with leadership. You remember, people Were supposed to fight about political, social and economic war. But now they dwell so much on economic liberation. Economic in a sense that, yes, they cheated us that they're going to fight for the social war. We want to gain independence. We want to bridge this colony so that we gain our independence and we become liberated and we have our own self-rule. But instead, it was not meant to be. This was an economic liberation. Economic in the sense that we started becoming capitalist. Unapata wale watu walipatiwa, walikuwa entrusted, they started grabbing lands. They started taking all acquired public lands. And that's the reason why unaona mpaka leo, we shall never get it right. We already started getting it wrong since independence. And that's unaona sasa unapata hiyo shida sasa imekuwa hata mpaka wa leo. Mtu akiona public land space inanyakuliwa. Na sasa wanakuja na njia ingine, kuna mega projects zinafanyika.
Okay.
Angalia kama SGR railway, angalia kama kutengeneza certain big corporation companies kama hizi vitu za Olkaria nini. Indirectly they are now taking the community land in the sense of development.
Okay, oh, katika hiyo story ukibonga story kama SGR, hizi big mega projects, kwa knowledge yangu kidogo, actually mimi si msomi vile, but kwa zile internet imetusaidia kidogo, tunapata tu books kidogo, unasoma kidogo kiasi. Kuna kitabu nilikuwa nasoma, Confessions of an Economic Hitman. Wanakama wanadanganya leaders wenu kwa big projects, but actually hao ndo wana benefit more than the people wale wanaletewa hiyo project yenyewe. So nafikiria ni katika hizo vitu, but tuweke kando mega project, kuna hii social liberation ulikuwa ukiongelelea. Hiyo social liberation ni nini? Kwa sababu kaa sahii tuko na education so funny nowadays. Mavijana wamesoma nini, but ukimwambia social liberation kuna kitu hataelewa.
Unajua shida, the concept yetu ya Africans, especially nikiongelea hizi mamtaa zetu, ilikuwa nafaa kuwa ni ya social community.
Social community.
Tunafaa kuishi ka social community. That's why inatakikana katika mpango yote ya serikali wanafaa kuwa na categories mingi sana za manyumba. Kunafaa kuwa na affordable housing na social housing. So hao wanakuja na mambo ya affordable housing, hawataki kuongelea juu ya social housing, na hii affordable ndio inaumiza watu wengi sana.
Haya, tukiongelea story ya manyumba, affordable housing na social housing. Tuanze na ndo tuweze kudifferentiate. Kwa sababu so far up to now nimesikia story za makeja na mi argue sana mpaka na argue na watu wazee wazee, rika yangu, baba zangu, na hapo ndo si ukosania. Katika hii project wanasema wanataka ku rebuild Kaloleni, Ziwani, hizi mamtaa. Calif nafikiri imeanza kubomolewa. Kuna Jeevanjee ilipigwa, Pangani. Affordable housing ni nini na social housing ni nini?
Kulingana na definition ya government, nimeshakuwa nikiattend hizo vitu zao na nimekuwa kufanya meeting zao na hizi mambo za affordable housing. Ukiangalia the way vile wanakuja na hii mambo ya affordable housing, indirectly ukiangalia wanataka kudisplace the lower income people. Watu wale wako hawana mapato wanafaa kutolewa Nairobi. Angalia zile nyumba zinajengwa, unatolewa Nairobi. Yani in other words, wale watu mababa zao walikuwa fukara, wako na kitu yoyote, sasa wamepata opportunity. Not opportunity that they are more brilliant and intelligent than the people wale wanaishi kwa hizi mamtaa, ni ile tu opportunity, and since their fathers and their mothers were in their certain position, wamekuwa radicalized such a way that never ever allow a son or a daughter of a low income earner to one day ascend to the highest position.
Okay.
So the way we are supposed to maintain the status quo is to keep on suppressing them. What can we do about suppressing them? Let's come with this a terminology called affordable housing.
Which si same na social housing.
Which is not more similar like affordable housing. Do you know even 1 million is an affordable housing to somebody who is a millionaire? Eh? Or somebody who is a billionaire. What is 1 million? Ama mtu 100,000. Unaona? So hao katika kuelewa yao na hii affordable housing pia ina hata policy. There's no policy that guides this issue of affordable housing. Hao wanasema ati affordable housing utakuwa unalipa rent vile normally, ati hiyo hiyo uko unalipa hapo utakuwa unalipa kama ni 5000, alafu wana define in terms of units.
Yeah.
Unaweza jenga nyumba ina room 10 na ni 10 by 10, unaambiwa hiyo ni afford. No, that's not affordable housing. In fact, what you are seeing is happening in Nairobi is some high-rise slums that are coming up. High-rise slums. Angalia hiyo kitu imefanywa Ngara zile.
You okay?
Zile ni maslums. You are concentrating going up, but infrastructure ile ya water pipe ni ile ile, sewage system ni ile ile, barabara ni zile zile, zile social amenities zile zilikuwa ndogo zile ni zile zile, but population ilipatikana pale ya 500, sasa unaongeza another like 10,000 population to utilize the same same little resources that is there.
Yeah.
What do you expect, my friend? That's a slum.
Yeah.
That's a chaos. Those are hizo vitu with time zitakuwa ni British walijaribu, America walijaribu, India walijaribu, walipata wakijenga hivyo nyumba zinakuwa na unaenda sijui karibu 10 15 floor, nani atapanda kuanzia hapo kwenda mpaka huko juu? Au wana assume, ndio nakwambia watu wana try ku displace watu, wana assume mtoto anaishi Nairobi lazima awe ni below 35 years ndio anaweza panda ngazi kutokea hapa chini mpaka in the 15th floor, but yet hii Nairobi ni nyumba, ni msingi wa watu wengine. Huku ndio sisi tumezaliwa. Who say that anybody who is staying in Nairobi must have come from rural village? Huh?
Hiyo story muambiaga siku zote muulizwa, ele no, wewe ni wa wapi?
Hmm? Hmm?
Naambiaga kwetu ni Nairobi.
Hmm.
Mimi ni wa Ziwani na mimi ni wa Majengo. Mtu anasema lazima uko umetoka mahali.
Hapana.
Why?
We have been profiled.
Kwa sababu mimi ni Msapere, budangu Msapere, budako ni Mjaluo, wewe ni Mkisii, umetoka huko.
Wewe umekuwa profiled. Ukisikia unaambiwa hivyo, umekuwa profiled. In fact, sisi kama watu wa Nairobi sasa tunafaa to advocate for our space. Mimi nimezaliwa ndani ya nyumba na kuna watu wamezaliwa hapa Nairobi wengi, but kwa sababu lazima ID andike nyuma baba yako na wapi, huyu ndiye alitoka huko. 80% of the residents of Kaloleni wanazikwa Lang'ata Cemetery.
Hata kama mi budangu alizaliwa, budangu ni wa Majengo na anko zangu wakaenda wakahamia Ziwa. So nina ties Majengo na nina ties Ziwani.
Does it make sense? A foreigner, mtu ametoka Rwanda, mtu ametoka America, mtu ametoka wapi, unaona baka ambassador example, kama unapata kama kina Michael Joseph, they are citizen of Kenya.
Yeah.
Au ametoka wapi? Ati hao sasa ni watu wa Nairobians. Mtu ametoka nje anakaa 5 6 years, yeye ni citizen wa Nairobi. Wewe umezaliwa hapa, unaprofiliwa.
Lakini una say ya Nairobi.
Hauna say ya Nairobi. No, it's high time. Pale umezaliwa uko ndo kwako. I'm a citizen by birth of Nairobi. Mimi jina zangu ninasema Olak Ezra Omondi, but sijui fluent Luo. But jina mtu anani profile nayo.
Alafu hapo uletaga shida kwa sababu kawe ni Ololo alafu upatana na mse mwingine wa mtaa wa Nairobi tu inakuwa Olak Omondi, Omondi, kihome nini, alafu baadaye huko kando ulie ni mtu wa kukam au jam sana au kasirika sana kuwaita watu wa kukam. Najua kwa sababu si ni watu wa Nairobi, wewe ulikuja umekuja kutafuta. Na mi most of the time huambia mapiasu yangu, we kama ulikuja kutafuta Nairobi, we tafuta alafu we. Lakini mi sikukuja. Mi nilizaliwa hapa, everything is here. The only way nikitoka mi ndo ndaenda nikuwe fala wa huko pali naenda. Najua kuna hizo situation. Sa tuongelee story za makeja kwa sababu upande wa makeja kuna hiyo wanasema affordable housing. Na kimimi sijai mutaka kuelewa hii concept. Ni 1.5, tuseme 1.5 ama 2M. Kuna wale watu wana hiyo do wanaweza afford, kuna wale hawawezi. Na hizi mtaa zetu pale watu wametoka, si wengi wao wanaweza afford. Hata na hiyo period ya time wanasema wanapeana, pia kuna story ya service charge hizo. How affordable is it affordable vile wanasema? Kwa situation tuseme kaa ya watu wa Surrounding ya Kaloleni.
Wacha nikuelezee. Hatujakataa lazima tuwe na upgrading of houses. Hatujakataa lazima nyumba zizidi kutengenezwa. Na hatujakataa mambo ya affordable housing. Nobody is disputing that because kila mwaka lazima kuwe na plan ya Kenya mzima. But the way how watu wana approach kitu ya affordable housing is not to help the Kenyans, but is to eradicate certain class of Kenyans away from this city. But ukiangalia Nairobi sahii, Nairobi sahii inaturn kuwa slum. In fact, hata city inafaa kuwa moved now because kila pali imekuwa slum, kila pali ni nyumba nyumba. Enda Pipeline, enda Embakasi, angalia zile vitu zile, huwezi sema pale ni mtu anaweza ishi. Hizo nyumba ni sick, they are very sick, watu wanakuwa wagonjwa sana. So sisi tunasema ndio, kujeni na affordable housing, but the question is, Nairobi since independence, our colony waliwacha huge tract of public lands for future expansion of the Nairobi.
Hiyo future expansion ilikuwa ikwe under affordable housing ama social housing?
Hapana, ndo nakuelezea, kulikuwa hata na barabara, road reserves zilikuwa zimewachwa, ilikuwa ni plan ilikuwa imewekwa. Mimi hata juzi nimetoka South Africa na nimekuwa mtaa mmoja inaitwa Soweto. Wala hajatembea South Africa au sema Soweto ni slum. Soweto si slum. Soweto ni kama Buruburu Estate. South Africa ukiangalia mabarabara vile pana. Nilijaribu kuelewa kwa nini mpaka wa leo South Africa iko that well organized. Nikakuja kuelewa ya kwamba wazungu pia walikuwa na hiyo maono. Ndio kwa maana ukienda pande za kina Kamulu, Ruai, hizo ni area zile ziliwachwa for future expansion. But wakati watu walipoingia City Hall hapa, walianza kudestroy away the documents for grabbing of those public lands. The question is, one, what happened to those public lands that were meant for future expansion? How did they revert from public land to private owned land? Hiyo swali lazima itatuliwe kabla tuongelee juu ya kuizi mama Kaloleni.
Okay.
Unaona? Pili, nyinyi mnataka kubomoa hizi nyumba. Are we worse off than people wale wanaishi ina nyumba zile mbaya kabisa hapa Nairobi? Ukiangalia intention yao, it's not about affordable housing. Intention is about corruption and greed.
Nyumba mingi za kaunti ziko hapa Eastlands, na kwa kila nyumba katika zile plan zetu ambazo tuko nazo kuna viwanja kando. Kabla nyinyi kuwabomolea, serikali yangu ya kaunti na wale wafadhili tumepartner na wao, tutajenga kwa zile viwanja ziko empty kwanza.
Ndio nakuwa led nayo. Mtu anasema katika hii miaka yangu ya 5 lazima nitoke na space hapa Nairobi. Huyo mtu atakuja fagie. That's why we shall never achieve this thing. And that's why sisi kama watu wa mtaa wa Kaloleni na hizo mtaa zingine tuseme kama Ziwani, Jericho, tunasema kabla tuongelee mambo ya manyumba za affordable housing, hata kabla tuongelee kuna ingine inaitwa social housing, let's talk about the history and heritage of these houses. How did they come about? Because hizi nyumba hazikujengwa na county. Hizi nyumba hazikujengwa na county, walizipata na wakazinherit. Mimi nina baka map ya Kaloleni, baka kitabu imeandikwa. City Hall utapata una. City Hall imechomeka mara ngapi?
Kwa hivyo Kaloleni ilitengezwa kabla City Council itengezwe.
In 1927, before tupate independence, hiyo miaka ngapi? Alafu ikaisha 1948.
Mingi.
Eh? Alafu wewe unataka kuja hapo, wewe unataka kutuambia. Eh? Na sisi tunaangalia history. Kama Mau Mau walikuwa compensated na wale watu walikula pesa yao, wengi wao ni maguards. Hata si the real Mau Mau kama kina Field Marshal Muthoni. Hao ndio watu wanasema ndio hao ndio Mau Mau. Na kina Field Marshal Muthoni wako hapo, muona vile wamekaa. Eh? Sasa pia sisi pia tunafaa kuwa compensated. Manake sisi ndio tumefanya hii nchi imepata uhuru. Eh? Union zimeanzia hapa. Joshua Nkomo alikuja hapa nyakati ya Kwame Nkrumah, alikuja alipotembea 1950s, alikuwa anaenda Addis Ababa, akasema anataka ku make sure Afrika zote nchi zimepata independence. Hiyo ndio unapata around 1960 manchi mingi zilikuwa zinapata independence. Kwame Nkrumah. Eh?
No, that's why unaona akakuja in honor, hiyo hoteli ya Pan African Hotel ilijengwa sababu ile Pan Africanism. Kwame Nkrumah amekuwa hapa, Nelson Mandela amekuwa hapa. Before independence, these people came here. But hiyo story kina Gabriel Haile Selassie wote walikuwa hapa, but hautasikia ikimentioniwa anywhere. The late Queen Elizabeth 1952, he was here in Kaloleni na dadake hapa Princess Elizabeth, nini, Princess Margaret. Documents ziko hapa, but utasikia kimention, anasema tu alienda Treetop huko akakuwa huko na akakuwa clean. Kwani alikuja tu akaland back huko Nyeri ama ilikuwa ni aje?
Treetop ni ile iko Mount Kenya.
Ati kuna aliland akaishwa queen, but utasikia unashinda asema ati alikuwa hata Nairobi wapi, but evidence ziko.
Hawasemi hizi mtaa za Nairobi.
Princess alipokuja, wakati alikuwa anaitwa princess, alikuwa anakuja kusupervise vile kazi wa colonial walifanya, because remember hizi nyumba zilijengwa na Italians prisoners of war. Hii matafari ukiona ni symbol unaitwa Bangole in 19 something. Hii ilitoka all the way from India na dao, hata zimeandikwa hapo. Ni hata hizi mastone hauwezi zipata sahi. Angalia architectural, hakuna tilinto, ilikuwa ni vitu zinafanywa design. That's why unapata watu wa university wengi au kujaga hapa Nairobi kusoma mambo ya architectural design za hizi makeja.